Watu bahati mbaya hawajui vizuri manabii ni watu gani, kwa hiyo wanadanganyika. Manabii ni wajumbe wa Mungu walioitwa na Mungu mwenyewe wakati ule ili kufundisha na kulikumbusha taifa la kale la Mungu kuhusu agano la Sinai. Nabii wa mwisho wa taifa la kale la Mungu ni Yohane Mbatizaji, ambaye alimtayarishia Yesu njia, Injili ya Luka sura ya kwanza aya 76, na akamtambulisha Yohane Injili, akamtambulisha Yesu, Injili ya Yohane sura ya kwanza aya 29 hadi 31, pia Yohane sura ya 3 aya 30. Baada ya Yohane Mbatizaji hakukuhitajika tena nabii mwingine, kwa sababu Yesu alishafika, na Yesu ni zaidi ya nabii, alishatambulishwa na Yohane. Yesu ni zaidi ya nabii. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 9, pia aya 13, pia sura ya 13 aya 17. Hivyo basi, mtu yeyote anayejiita nabii baada ya Yohane Mbatizaji ni nabii wa uongo. Yesu mwenyewe anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matendo yao, matunda yao. Mathayo 7:15. Pia Yesu anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Injili ya Mathayo sura 24 aya 11. Yesu anaendelea kusema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza. Injili ya Mathayo sura ya 24 aya ya 24. Pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 aya 6 inaeleza habari za manabii wa uongo. Mtume Petro pia waraka wake wa pili sura ya pili aya ya kwanza, na mwinjili Yohane, Mtume Yohane waraka wake wa kwanza sura ya 4 aya ya kwanza anaeleza juu ya mitume na manabii wa uongo. Taifa jipya la Mungu, yaani kanisa, linatambua kuwa karama ya unabii ipo. Kanisa halikatai karama ya unabii, lakini hakuna manabii. Na karama hiyo tunaipata kwa mujibu wa sakramenti ya ubatizo. Hilo la kwanza. La pili, watu wengi wanadanganyika kwa kukosa maarifa, kwa sababu hawajui mitume manake nini, mtume wa Yesu, dhana ya mitume. Kati ya wafuasi na wanafunzi wake wengi, Yesu aliwaita na kuwachagua 12 tu ili akae nao na kuwatuma. Injili ya Marko sura ya 3 aya 13 hadi ya 19. Baada ya ufufuko na kabla ya Pentekoste, kanisa likamchagua Matia kuchukua nafasi ya Yuda Msaliti. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 15 hadi ya 26. Na baada ya Pentekoste, Yesu mwenyewe alimteua Sauli Paulo kuwa mtume wa 13 na wa mwisho. Mitume wote hawa walikufa mashahidi wa imani. Mtume wa kwanza kuuawa ni Yakobo na wa mwisho kufa ni Yohane mwana wa Zebedayo. Baada ya kifo cha mtume Yohane, hakuna yoyote aliyeitwa na Mungu kuwa mtume. Lakini wapo waongo wanaojifanya ni mitume. Anatueleza Mtume Paulo katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto sura ya 11 aya 13, anasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Kanisa linatambua uwepo wa warithi au mahalifa na waandamizi wa mitume, yaani maaskofu wetu. Jambo lingine ambalo watu hawajui vizuri, wanakosa maarifa, ni kuhusu kunena kwa lugha. Historia ya ukombozi inafundisha kuwa hapo awali lugha ilikuwa moja tu. Lugha moja kwa watu wote ni kielelezo cha amani na umoja. Katika amani na umoja, watu walipata maendeleo makubwa ya kisayansi na kiteknolojia. Wakagundua chokaa, wakagundua lami na matofali ya kuchoma. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 3. Mafanikio hayo yakawapelekea kupata wazo jema la kufika mbinguni kwa kutumia mnara mrefu wa Babeli. Nia yao njema ya kutaka kwenda mbinguni ikasahau kuwa bila Mungu haiwezekani. Yaani hata katika nia njema, kama Mungu Hayupo, hiyo kitu haiwezekani. Mungu akawapa adhabu ya kuwachanganya kwa lugha mbalimbali kati yao na kuwatawanya. Kwa hiyo mnara wa Babeli walishindwa kuujenga. Fundi akiomba nyundo, mtu analeta tofali. Akiomba msumeno analeta misumari. Kwa hiyo ilishindikana kujenga. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya ya 4 hadi ya 9. Mwenyezi Mungu aliwaunganisha tena watu wa mataifa tofauti waliozaliwa kutokana na mnara wa Babeli. Aliwaunganisha watu wa mataifa mbalimbali na wenye lugha mbalimbali katika kuielewa lugha moja. Kwa hiyo alibomoa mnara wa Babeli na akalijenga kanisa siku ya Pentekoste. Kwa maneno mengine tungesema Mungu amebomoa mnara wa Babeli akajenga kanisa siku ile ya Pentekoste. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yote ya pili. Kanisa ni taifa jipya la Mungu lililoumbwa katika umoja, amani na nia ya kufika mbinguni kwa njia ya Yesu. Haiwezekani kwenda mbinguni bila Yesu. Bila Yesu ni sawa na kujenga mnara wa Babeli. Injili ya Yohane sura ya 14 aya 6, Yesu alisema mimi ndimi njia, yoyote anayekuja kwangu huvutwa na Baba. Lakini pia anasema bila mimi hamwezi neno lolote. Mathayo Yohane 15:5b. Siku ya Pentekoste mitume waliongea kwa lugha yao na kila mtu akasikia kwa kuelewa kwa lugha yake mwenyewe. Watu wa mataifa na makabila mbalimbali walipoyasikia mafundisho ya mitume katika lugha zao, wakauliza swali la msingi: tutendeje ndugu zetu? Na jibu likatolewa kuwa tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sisi sote ni ndugu. Kauli mbiu inasemaje ya kongamano? Na hapa wale waliuliza swali lenye neno ndugu, tutendeje ndugu zetu? Maanake watu wa mataifa mbalimbali waliwaona mitume kwamba ni ndugu zao, pamoja na kwamba mitume wanatoka Galilaya, eneo la Israeli la watu wa shamba kabisa ambao mjini hawapokeleki kiurahisi, lakini waliwaona ni ndugu zao pale mjini Yerusalemu. Na hawa mitume waliongea kwanza juu ya toba, wakasema tubuni mkabatizwe, ndipo mtampokea Roho Mtakatifu, kwa sababu mtakuwa mmeondolewa dhambi. Ni mapambano dhidi ya dhambi na sio kutafuta miujiza. Kimsingi unenaji kwa lugha ndio muujiza wa kwanza wa kanisa siku ya Pentekoste, ambapo walibatizwa watu 3,000. Hadi leo hakuna adhimisho lolote la kanisa ambapo watu 3,000 walibatizwa katika adhimisho moja. Huu ni muujiza wa kwanza wa kanisa siku ya Pentekoste. Baadaye unenaji kwa lugha, bahati mbaya, ukawa ni changamoto kubwa kwa kanisa. Mtume Paulo analalamika katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 39. Paulo anakubali kwamba kuna karama ya unenaji kwa lugha, lakini anashangaa kuona wale wanaonena kwa lugha hata wao wenyewe hawajui kutafsiri kile wanachokiongea, na kwamba wamejiwekea majivuno, wanajiona wao ni bora kuliko wengine. Kwa hivi aliona hapo kuna dalili zote za mnara wa Babeli. Nyakati hizi unenaji kwa lugha ni changamoto inayowaondoa kanisani wa Katoliki na inawarudisha kwenye mnara mrefu wa Babeli, wanaenda kupotea. Jambo lingine ambalo watu wanakosa maarifa, hawajui vizuri, ni kuhusu upungaji wa mapepo. Pepo wachafu ni roho ya uharibifu inayomuingia mtu na kumpagawisha. Injili zote nne zinashuhudia kuwa Yesu katika utume wake alikutana na watu kadhaa wenye changamoto ya kupagawa na pepo wachafu na akawaponya. Na kuna wakati mwingine Yesu mwenyewe walimzushia wakasema kwamba ana pepo Yesu. Injili ya Yohane sura ya 8:48 hadi 52. Na kwamba anashirikiana na mkuu wa pepo huyo Yesu, Injili ya Luka sura ya 11 aya 15. Pia Yesu aliwapa wanafunzi wake mamlaka dhidi ya pepo wachafu, Injili ya Marko sura ya 6 aya 7. Ingawa kuna wakati wanafunzi hao hao waliopewa uwezo wa kukemea pepo walishindwa kutoa pepo, Injili ya Marko sura ya 9 aya 18. Na hata wasio wanafunzi wa Yesu pia Wale ambao walikuwa hawaambatani na Yesu pia walikuwa na uwezo wa kutoa pepo kwa jina la Yesu. Yohana alilalamika kwa Yesu kwamba tumewaona watu wanatoa pepo kwa jina lako ingawa hawaambatani nasi. Injili ya Luka sura ya 9 aya 49. Kwa hiyo swala la upungaji wa mapepo linatakiwa liangaliwe kwa umakini kwa kuzingatia angalizo la Yesu mwenyewe anayesema katika Injili ya Luka sura ya 10 aya 20, Yesu anasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa kuzingatia angalizo hilo, kanisa linatambua kuwa upungaji wa mapepo ni karama. Injili tunasoma pia Matendo ya Mitume sura ya 19 aya 11 hadi ya 16. Ndio maana humu majimboni mwetu maaskofu wetu huwakabidhi utume huo baadhi ya mapadre waliothibitishwa kujaliwa karama hiyo ya uingaji wa mapepo. Kwa hiyo padre, kama huna karama hiyo usijiingize huko, mapepo yatakuumbua. Jambo lingine ambalo watu wanakosa maarifa, wajui vizuri manake, ni kuhusu miujiza. Miujiza ni matukio au matendo ambayo hufanyika nje ya kanuni za kimaumbile na kanuni za kawaida za ufahamu na uwezo wa kibinadamu. Katika maandiko matakatifu, miujiza huitwa ishara pia. Ishara ni muujiza wenye ujumbe wa ukombozi ndani yake. Kimsingi, kila muujiza uliofanywa na Yesu unabeba ujumbe wa ukombozi ndani yake. Maana yake lililo la msingi na la muhimu sio muujiza wenyewe, ila ni ujumbe ulio katika ule muujiza. Ndio maana Yesu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnaonitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Injili ya Yohane sura ya 6 aya 26 hadi 27. Yesu alikuwa anaangaliza kwamba tusihangaikie kutafuta miujiza, bali tuitafute Ekaristi Takatifu. Injili zote nne zinatuthibitishia kuwa Yesu alitumia muda wake mwingi kufundisha kuliko kufanya miujiza. Ukisoma Injili ya Mathayo ambayo ni ndefu kabisa, ina miujiza 10 tu. Pia Injili ya Yohane ni ndefu lakini ina miujiza 7 tu. Kimsingi Yesu hakushabikia kabisa ufanyaji wa miujiza. Ndio maana alikemea akasema, kizazi hiki kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Injili ya Mathayo sura ya 12 aya 38. Ishara ya nabii Yona ni ujumbe mwafaka wa umuhimu wa kufanya toba ya kweli na kuacha maovu.